Kuna vile jamaa anafanya fiti, lakini sasa unajua reputation yake already imeharibika. Kila mtu anamwona ni mbaya.
Si hivyo, unajua like wase wako against like hiyo maendeleo. Shida ni kulaunch and then haikui nini, haikui delivered.
Yes.
Hiyo ndio inakuwa issue.
Yeah. Tena too many promises without keeping their promises.
Mm.
Wa, noma sana.
Sasa vile alipatiana 50 acres ilipatiana, umeona kama promise yote, umeona hata contractors.
So unajua 50 acres wakipeana hivyo, sasa ni watu wa take into action, waende wachukue hizo shamba mapema, alafu wafungue businesses because niko border.
Mm. Mm.
Niko border kwenye so unajua kuna barabara ilijengwa. Hii barabara ile inagawanyisha nchi mbili inaitwa ngaje? North Eastern Road or what? Kuna ile inaunganishanga two countries.
Gani, unajua ile inaitwa Southern
I think it was that name, yeah, that name.
Africa.
So ni hiyo, unajua sasa na huko hivyo kulikuwa kuna market.
Mm.
So unajua inaunganishwa.
Mm.
Countries mbili zinaunganishwa, lakini sasa market haiko. Hakuna hiyo border, ni iko development iko chini. So ndio maana walipeana 50 acres. Hata walihamisha wasee wengine walihamishwa huko, wakalipa.
Mm.
Wamejitolea sasa kujenga hapo hivyo, at least waunde economy ya Kenya. Unaona?
Ati kwa development I've seen kuna hiyo Talanta Sports Field inaundwa na nimeona like wasee kuna kazi inaendelea.
Ya hivi iko mob.
Hadi nilikuwa nimeenda kuomba hapo kanaweza
Mm.
But unapata ka lunch.
napata kazi kidogo, but kazi inaendelea hapo tunaweza sema.
Lakini mi vile naweza advise our president, eh? Okay, kama ni projects, akiamua kupromise Kenyans kitu, hakikisha amedeliver. Unajua kama vile Leonardo amesema kuna developments ameona, lakini anaweza kuwa na developments zinaendelea ndio, lakini kama akiwa na habit ya kudanganya Wakenya, Wakenya watafocus na negatives, asahau kuna vitu mzuri anafanya.
Hapo ndio nachoma. Ama sijui, unajua kuna wengine wanasemanga ati mahali aliharibu maneno, mahali mambo iliharibikia ni vile alipeana Hustler Fund na watu hawakulipa.
Mm.
Hiyo inaweza kuwa ni ukweli ama unaonaje? Because yenyewe ukiangalia hata nyinyi saa hivi. But wacha tuji expose, but God forbid, najua tujachukua Hustler Fund hapa, si ndio?
Kusema ni kweli sahihi.
But watu wengi wenye wamechukua hawajailipa. Hata yangu iko pending bana.
Mm.
But mi hadi sioni hiyo kama issue because gava ina collect,
Inaweza kuwa issue mzee. Kwa nasikia tu ilikuwa ni project ya Ruto ujue.
juu gava ina collect around 3 trillion kama budget.
Mm.
3 trillion ukiangalia, tunafaa tukuwe na kila kaunti inafaa ikuwe na hosi bigi bigi. Unaona venye tuko na Kenyatta Hospital, like kila kaunti inafaa ikuwe na a big hospital kama Kenyatta Hospital. But sasa unaona hiyo pesa inakolektiwa, watu wana embezzle funds.
Kuna corruption kwa system.
So mi hadi sioni kaa it's a
Corruption man. Kuna majamaa tu wanapewa waziri bana, jamaa alikuwa ana kakitu. Jamaa tu alikuwa maybe na kagari tu. Gari normal car. So unajua mtu kama politician kuna kitu kama Range ni normal.
yeah.
Mm.
Maybe jamaa alikuwa na Range Rover hivi. Jamaa alikuwa MP akabaisha Range. Alafu at the moment amepewa kitu kama OCS. Ndio jamaa amenunua helicopter. Sasa wa lecturer was telling us, hiyo pesa inatokanga wapi man?
Hiyo pesa inatoka wapi?
Only 2 months. So unaona sawa jamaa, eh.
Otherwise Riggy G anasema aje bana, naona anaingilia sana.
Riggy G bana. Riggy G na ametulia. Kiukweli ametulia tangu hiyo scandal ili happen.
Lakini the recent nilikuwa nasikia akizua sana, nasema kuna plans za kutoa huyo Martha Koome, huyo Chief Justice.
Martha Koome, sijui kama atatolewa.
Is it true kweli?
But unajua hii Kenya Ruto amekuwa dictator bana. Kitu ile inaenda through ni ile Ruto ameamua. Kama hajaamua haiwezi. Yes, unaona. Kwa mfano ni funding model.
Mm.
People are complaining mpaka keta comrades status huko hivyo. Waka hold meeting. Kiukweli comrades wali complain.
Mm.
But msee alisimama na msimamo wake. Yaani anajaribu, as in anajaribu kupeana excuses. Na in fact unaona alishinda. So
But the thing is,
Hapana, si court ili declare hiyo nini, so wakarudisha kwa the old funding model.
lakini bado uko sure kurudisha old model.
Wanairudisha tuseme kuanzia the next semester.
Walai warudishe bana.
Unajua the funny thing ni hii government ina work under pressure, so wakikuwa pressurized ndio unaona kuna changes. Kama like last year June, si alikuwa amepitisha hiyo ilikuwa the finance bill until Gen Z wakaamua enough is enough.
Mm.
So wakipata hiyo ka pressure kiasi, unaona kutakuwa na change.
Kama inakuwa noma.
But The citizens tukitulia, gava tutafanya
Gava itatulalia.
So Naweza uliza, the main difference hizo funding models mbili ilikuwa?
Watu wanaweza umia. Ni funding inaumiza wasee bana.
Like the old funding model ilikuwa tu Ilikuwa equal.
Ilikuwa tu fair. Equal tu na ni cheap. Whether you are poor or rich. Yani iko tu hiyo level tu safi tu.
The new funding model, shida inatokea ni unapata hiyo placement, unapata msee ametoka from a poor background, amewekwa kwa band yenye reserved for the rich.
Amewekwa band. Alafu the rich amekosa band 1.
Alafu the rich amewekwa ile ya reserved.
Unajua like Kuna time hadi nilikuwa nauliza beshte yangu, like walitumia criteria gani ya kuplace watu, Huyu anawekwa huku.
Inauma bana. Bro, huko ni connection. Bado ni mambo ya connection. So unajua hii Kenya kila kitu ni connection.
But pia nilikuwa naangalia hiyo time Citizen TV ilikuwa ina host those
The official.
Officials, akasema walikuwa wanafuatilia the details zenye umejaza during the HELB application. So pia walikuwa wanafuatilia, so like kama ulienda a big school, like a national school, you are considered a rich kid.
Mzazi anajua.
What if ulisponsiwa, bro?
They don't care.
Unajua kuna wengine walisponsiwanga. Sana sana wengi wenye umeona wengi, kwa mfano, kuna wengi wametoka poor background. Na unajua wenye wanaendanga national schools ni wasana kwanga wanakuanga kwa poor background. Unaona? So inakuanga wengi wamesponsiwa. Sasa unaona kwa mfano anaenda na hadi band 5. So unaona hapo itakuwa amemuumiza. So there are some guys who are crying.
That's why kukakuwa na hiyo issue.
Okay bana. Cha pili bana, nini bana? Tuongelee trends leo. It's all about trends.
Kuna trend fulani nilisoma mahali, sijui kuna msee, don't know who is it, aliunda hiyo AI generated picha ya Elon Musk. Kama Elon Musk, sijui alikuwa na, sijui ameinamia si nini, like Trump alikuwa ameinamia Elon Musk, sijui alikuwa na mkiss fit ama sijui kama unaona hiyo kitu.
Hii ni tabia za Kenya.
Na hata pia kumekuwa ikisema sijui Elon Musk ni first lady of the US.
Watu wengi wanasema like Trump ana control the government. Like Elon Musk ndio ana control.
Like hiyo Hiyo ni kusema like yeye ni kaa ndio kusema huko, yeye ndiye ana control.
Na sana sana watu wa nchi gani ndio wanafanyanga hivi? Hiyo vitu naonanga nashtuka, inakuanga ni maajabu.
Yeah.
Hizo bana, Ruto tu bana.
Technology
AI bado ina develop, bado hatujaona vitu, mtakuwa mnaona hadi vitu za ajabu sana. Watu watengeneza nudity ya watu famous, inakaa real lakini ni AI.
But hiyo nayo ni very bad.
AI bana
Hiyo ni kuruin reputation ya msee tu for no reason.
And hiyo ni one of the negative aspects tutazoea ya AI.
Sasa unajua kuna wengine hawajuangi kama ni AI. Kuna guys washikanisha kama ni AI.
Especially watu wazee.
Wanachukulianga tu ni ukweli, unaona?
Watu wazee.
The older generation.
The older generation. Kama sijui gani ndio wanatumianga tena kuunganisha sauti. Kwani wanaunganisha vitu na kwa kama reality. Unasikia Ruto amesema Kenya tutauza.
Alafu hukuona ile Kenya hiyo yenye ilikuwa ina trend, hiyo yenye wanaweka mtu kwa sanduku. Sijui uliona.
Baadaye ilikuwa mbaya bana, hata mimi nilijaribu kukua sa Ruto, nilijaribu let me put myself as Ruto.
Ilikuwa mbaya.
Nione vile nitafeel. Baadaye na feel vibaya.
Your actions ziko na consequences.
Yeah, alafu sasa mse
Huwezi treat watu vibaya and you expect them to treat you
Walai.
But mi ile ilinibamba man ni ile huyu anaitwa Kipchumba Murkomen. Alikuwa ameundia yake ameweka kwa sanduku. Then amewekewa zile mawatches zake.
Ai,
The expensive.
Mbaya sana. Alafu sasa cha kuchoma zaidi, nani akathreaten Kenyans, Museveni akasema mimi kuniweka hivi haki walai nawamaliza. Kesho yake ndani. Yani in short, Kenyans wameamua hawaogopi kitu.
System tu ake.
They don't fear.
That's the way to go. Unajua,
Sasa uoga bana naye.
we have the freedom of expression. As long as si propaganda yenye ita incite war.
Lakini nasikia nchi kama Tanzania na Uganda hakuwezi fanyika hivi.
Because hao ni hao, tuseme tu hao ni hao, we are different. Ndio maana Kenya ndio the main
Kenya
Capital city of Africa. Kenya ndio the capital city of Africa.
Na kuna mahali huwezi ongea bana.
Huwezi ongea.
Dictatorship iko.
Hata social media mimi wanatusi we. Yaani social media tu kuna wasee tu sijui na kwamba ameenda kivurugu ama nini. Kwa mfano if someone comment na katusi moja, Sijui anakuanga group ama nini, unasikia tu the whole comment ni matusi. So mpaka so many of the times unapatanga hao Tanzanian content creators, they always seek for forgiveness from Kenyans na hawajakosa, unaona. Unapata msanii mkubwa kama Diamond Platnumz anainamia wa Kenya bana. Sasa unashangaa form kwani.
The reason.